Haleluya, shalom shalom, mwana wa Mungu, ninakubariki katika jina la Yesu aliye hai. Ni wakati mzuri sana nataka kusema na wewe pale ulipo. Ninakwenda kuzungumzia habari ya mwanamke huyu mmoja ambaye alikuwa ametokwa na damu miaka 12. Ni mtu ambaye aligharimikiwa sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 5 mstari wa 25, anazungumza kwamba yule mwanamke alihangaika sana kwa matabibu, kwa madaktari, lakini haikumfaa chochote. Lakini tunaona aliposikia habari za Yesu, aliposikia Yesu mfalme wa falme anahubiri Injili, anahubiri makutano, hakukata tamaa. Alichukua hatua ya kwenda kwenye yale makutano, na alipofika kwenye makutano alikutana na watu wengi sana, na wale watu walikuwa kama ni kikwazo kwake namna ya kumfikia Yesu. Lakini tunaona alikokutana, alipofika pale akakutana na watu wengi, lakini haikuwa kikwazo, akapenya. Biblia inasema kwamba akapenya yale makutano, na alipofikia hatua fulani akaona kama haiwezekani, lakini aliendelea mbele kupenya yale makutano. Biblia inasema kwamba ndipo akamkaribia Yesu, na alipokutana na Yesu pale anasema kwamba akagusa vazi lake tu, na alipogusa lile vazi anasema kwamba chemichemi ya damu yake ikakata, ile shida ikaondoka, ule msiba ukaondoka. Kwa hiyo nataka nikutie moyo kwamba, kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mwanamke huyu alichukua imani, ndio kitu ambacho kilimsaidia, ile imani ambayo alichukua hatua, na tunaweza kuona kwamba imani ilifanya kazi. Kuna watu wengi leo wanapitia mahali fulani, wanapita mahali fulani pagumu, lakini wanafika hatua wanakata tamaa. Nataka nikutie moyo wewe ambao unapita kwenye shida, kwenye kikwazo fulani ambacho kimekuwa ni msiba kwenye maisha yako na hujui ni namna gani unaweza kutoka. Nataka nikutie moyo kwamba jifunze kwa huyo mwanamke, hakukata tamaa pamoja na yote, pamoja na misukosuko yote, lakini hakukata tamaa. Kule kuto kukata tamaa kwake kulimpa nafasi ya kupokea muujiza wake. Kwa hiyo jambo lolote ambalo unalipitia leo, usikate tamaa ili uweze kuona neema yako. Usikate tamaa. Unapokata tamaa, maana yake unajimaliza. Unapokata tamaa, unaruhusu mlango wa adui kuendelea kutesa maisha yako. Lakini nataka nikutie moyo yoyote yule ambaye unapita mahali fulani pagumu. Inawezekana ndugu jamaa wamekukataa, yawezekana unapita mahali fulani pagumu, hata huoni njia ya kuweza kupita. Lakini leo nataka niseme kwamba unapoona mlima ni mkubwa, basi jua mbele kuna mteremko, jua mbele iko baraka, jua mbele iko neema, jua mbele uko uzima kwa ajili ya maisha yako. Amina, ubarikiwe sana. Shalom, shalom.